Kwa nini ukavua mavazi na ambayo nilokupa? Inamaanisha kuvalia kama Hawa imekushinda?
Ndiyo babu wa mababu, maana sifurahii kuwa na mavazi za Hawa.
Ehe.
Maana huyu Hawa anapenda kuvaa dera kila mara, na mimi nataka nikufanyie kazi zako ziwe safi, na ndio ziwe safi, ili niwe navaa mavazi zile zangu, ili niweze kukimbizana nao.
Nakuelewa binti yangu,
Ndiyo babu wa mababu.
nakuelewa. Basi itabidi nimekutafutia vazi na ambalo yanakustahili wewe.
Ndiyo babu.
Usishangae ni kwa nini nimekuita hapa leo hii. Nimekuita hapa kwa kuwa kuna jambo la dharura.
Ndiyo babu wa mababu.
Kuna vijana na ambao
Ndiyo.
wanamsumbua mzee na ambaye anaitwa Ali.
Nawafahamu hawa vijana babu.
Sasa basi kazi yako imekuja hapa rasmi.
Babu wa mababu, najua unaniaminia. Niachie hiyo kazi, mimi nitaweza kupambana na wao.
Naam binti yangu.
Hilo ni jambo rahisi tu kwangu.
Wajua tena nataka uhakikishe ya kwamba umemkodolea macho kodokodo mzee yule, kwa sababu huenda akishapata ageuke mizimu, jinsi na ambavyo mzee Kinyambizi na mzee Amos walivyomgeuka mizimu.
Ndiyo babu wa mababu.
Si unafahamu ya kwamba sasa hivi mzee Kinyambizi ameokolewa?
Ndiyo nalifahamu hilo.
Kwa hivyo hatuwezi taka kosa kama hilo likaweze kujirudia.
Ndiyo babu wa mababu.
Nataka uhakikishe ya kwamba huyu Ali Muhammad
Yes.
ako kwenye reda, yani anafanya kazi jinsi na ambavyo inastahili.
Ndiyo babu wa mababu. Basi niachie huo Muhammad, nitamcontrol mimi jinsi ninavyotaka.
Tena wajua ya kwamba anastahili kufanya tambiko kila wiki, kuwapa mizimu madamu.
Ndiyo. Hapo kwa damu najua Muhammad ana tatizo lolote, maana ana watoto wengi kwenye lile container.
Aha.
Sasa hivi itakuwa rahisi kwake kuwaleta watoto watatu ili afanye tambiko.
Basi utaondoka hapa moja kwa moja na kumfuata popote aendako.
Ndiyo babu wa mababu.
Kila kitu na ambaye anafanya, mienendo yake, ushenzi na ushebedu wake, jinsi na ambavyo anaipanga mikakati yake, unastahili kuvishika na kuvitia viganjani mwako.
Ndiyo babu wa mababu.
Kuanzia leo hii yeye atakuwa chini yako
Ndiyo.
kila wakati na ambapo mizimu watakuwa wanahitaji damu. Akikosa kutimiza, wewe ndiye na ambaye utamteka nyara na kuiangamiza familia yake yote.
Ndiyo babu wa mababu.
Je, ako na watoto?
Ndiyo, ana watoto na bibi. Ana bibi wa nne.
Naam, ili tumweke chini wa uongozi wetu.
Ndiyo.
Akikosa
Naam babu wa mababu.
Anapokosa kuwaletea mizimu damu, mizimu hii watasherekea damu ya familia yake. Na
Ndiyo babu wa mababu, nitaweza kuiteka familia yake yote nyara, maana ana bibi wanne na watoto 20.
Naam, ama kweli hilo ni mlotosha na ambayo imewatosha mizimu kwenda mwezi 2.
Ndiyo babu wa mababu.
Kisha nawe pia najua ya kwamba nguvu zako hazijarejea visawasawa.
Ndiyo babu.
Inapaswa nikupeleke baharini ili tambiko lako liweze kukamilika.
Ndiyo babu wa mababu.
Utakapokamilisha kazi hii, itanionyesha ya kwamba uko tayari kupelekwa kuzimuni.
Ndiyo babu wa mababu, mimi niko tayari kufanya chochote unachotaka wewe. Niko tayari kuitimiza.
Ili ukaweze kutumikia mababu jinsi na ambavyo inavyostahili. Ni lazima tutakupeleka baharini na twende
Ndiyo babu wa mababu. Lazima nitafanya kazi lako jinsi unavyotaka wewe mwenyewe. Lakini babu, mimi niko tayari kuangamiza binadamu kwa hili dunia, maana wametuchokesha sana.
na
Niko tayari niende niteke watoto nyara. Niko tayari kwenda kwa mashule, kwenda wapi na wapi, ili niweze kupata watoto na pia wasichana na pia hata wanaume. Maana nikiwaletea mzimu hapa watafurahia kufurahia.
Basi wewe unaelewa uliondolewa kule kuzimuni kuja huku duniani kufanya nini?
Ndiyo babu wa mababu.
Kazi yako imekubalika na mizimu, kwa kuwa wewe si msaliti.
Ndiyo babu wa mababu, siwezi kukusaliti, ila tu sitaki hizi mavazi za Hawa.
Ehe.
Nataka nguo nyekundu ama nyeusi.
Hata usijali, usijali, usijali.
Nisijali.
Naam, kwa kuwa vazi lako tayari niko nalo akilini. Shaelewa?
Nimeelewa babu wa mababu.
Najua umbo hili la Hawa linakusinya.
Ndiyo, na nataka niwe malkia.
Nafahamu.
Niwe naongoza binadamu wote hapa duniani.
Wasema wataka kuongoza binadamu.
Ndiyo babu wa mababu.
Hata usijali,
Maana mimi binadamu wananikasirisha sana.
wanakukera.
Wananikera mimi.
Binadamu wako na tabia za kushebedu shebedu.
Ndiyo babu. Pumbavu zao.
Washenzi hao mbwa wao
Watajua sisi ni kina nani.
watajua basi sisi ndio sisi na sisi ndio tuko, tutawala na tutatawala, wapende wasipende.
Ndiyo.
Basi
Ndiyo babu.
nenda, unafahamu kazi yako eh?
Naifahamu hilo. Na hata usinikumbushe mimi. Naifanya kazi lako jinsi ambavyo unavyotaka. Pia nitafurahisha ambao
Mizimu hii.
mizimu. Nitafurahisha mzimu kabisa ili uweze kufurahia kazi langu. Na basi mimi mtanipa nguvu zaidi.
Hata usijali, wiki linalokuja tutakupeleka baharini ili upate nguvu. Upate nini?
Nguvu.
Ukipata nguvu utatupa damu, utatupa nini?
Damu.
Mzee wa mababu,
Naam.
huyu hata usiwe na shaka naye, lazima atawapa mizimu damu.
Naam.
Damu.
Anajua kazi na ambalo ulimleta hapa duniani kulifanya.
Mzimu wa Kipwerere na ungojwe we.
Hawa,
Naam.
unataka kuwa malkia?
Ndio. Nataka niwe natawala dunia nzima ili niweze kuwa kontroli binadamu kwenye hili dunia.
Mzee wa mababu, hilo ni jambo ndogo sana kwa macho ya mizimu.
Naam.
Binti,
Naam.
wala usiwe na wasiwasi, utakuwa malkia na utawaangamiza wote, utamwaga damu jinsi ambavyo inastahili.
Ndio.
Bora tu ufanye jinsi na ambavyo mizimu wanataka.
Wala usiwe na shaka kwa hilo. Nitatimiza jinsi mnavyotaka nyinyi. Nami basi mnipe nguvu zaidi.
Wakati na ambapo mzee wa mababu, wakati na ambapo tambiko lake litaisha, basi atakuwa na nguvu, nguvu kama tu zile za malkia, yani atakuwa malkia.
Naam.
Atakuwa na nguvu kushinda chochote kile.
Bali
Ninasikitika sana mzee wa mababu,
naam.
atakuwa na nguvu hata kushinda wewe.
Ha?
Naam, kwa kuwa binti anataka kuwa malkia, malkia lazima atakuwa juu yako mzee wa mababu.
Naam.
Kwa hiyo binti yangu, tambiko lako likikamilika, utakuwa na nguvu hata kumshinda mzee wa mababu.
Naam. Nafurahia hilo.
Basi sikiliza na usikilize kwa makini.
Naam, babu wa mababu.
Ukitaka kuwa na nguvu kunishinda mimi, lazima tambiko lako lifanyike baharini.
Nalifahamu hiyo babu wa mababu.
Kule tutazungumza na mizimu. Utaenda kwenye chumba ya mizimu, utawapa mizimu damu.
Nipo tayari babu wa mababu.
Naam.
Naam.
Naam. Mizimu wako tayari. Tukutukumba ese muona nobwa. Ngadanga dankwa ese. Wacha nikueleze. Wacha nikueleze. Wacha nikueleze. Nikueleze. Sasa hivi unapaswa kufuata kila utaratibu na ambayo inastahili.
Naam.
Na unapofuata kila masharti ujue, kamata hapa, hilo ni silaha na ambayo imetengenezwa na damu ya mizimu.
Mzee wa mababu,
Na
chukua hilo silaha alafu uje hapa nalo. Kwanza linafaa kupewa nguvu na mizimu. Njoo mzee wa mababu,
kufanyiwa tambiko. Mbwa wewe, Tenzi wewe, Ngadanga danko eze ngongwa.
hili ndilo silaha.
Na.
Kwa hiyo lipe nguvu hilo silaha, lipe nguvu mzee wa mababu.
Ngadanga danko eze ngongwa. Mbwa nyinyi kumbavu zenyu.
Binti, hilo silaha litakusaidia.
Naam. Asante sana. Naipokea.
Ina maana naweza fanya chochote na hili.
Naam, utafanya chochote ambacho unakitaka. Nakumbuka, popote unapoenda, mizimu wako nawe.
Naam.
Mizimu watakuongoza, ila ukihitaji mizimu unajua cha kufanya.
Ndiyo babu wa mababu.
Utaupuliza mara tatu, kisha nami nitaja kwako wewe. Sherehe
Nishaelewa babu wa mababu.
popote utakapokuwa, ukikipuliza mara tatu, nami ndaja kwako wewe. Shelewa.
Naam, nishaelewa hiyo. Wala usiwe na shaka.
Naam, nenda ulianze kazi lako. Nenda, nenda, nenda.
Nenda binti. Nenda binti.
Tayari lishaenda. Wajua siku zote mizimu lazima wapatiwe kile na ambacho ni lao. Kazi yetu ni kuwafurahisha mizimu, na mizimu lazima wapate damu. Malkia yuna nguvu, Malkia ni kichwa, Malkia ni mkuu wa bahari. Kwa hivyo binti huyu tutampeleka mle baharini ili aweze kufanyiwa tambiko, aweze kumwaga damu, aweze kufanya ahadi na mizimu. Na jambo hilo ni jambo la dharura. Binti wa mizimu, sauti ya mizimu, sikio na midomo ya mizimu.
Naam. Naam. Naam.
Kuna vijana wapumbavu, mmoja anaitwa Solo, mwingine anaitwa Steve. Sasa hivi
Naam.
wanaonekana kuwa tisho sana sana. Tisho letu kubwa ni Hawa, mtoto mwanamke mfupi, mshenzi, mpumbavu. Jinsi na ambavyo amenona ni kama yule na ambaye anakula na vipofu. Binti huyo ni tisho kubwa, tunapaswa kumkamata na kumfinyafinya, kwa kuwa yeye ni tisho. Wakati na ambapo tutampa binti huyu nguvu, tutamfuta Hawa kwenye uso wa dunia, tumuondoe kabisa, ili kazi ya mizimu iendelee jinsi na ambavyo inavyostahili.
Mzee wa mababu, wala usiwe na wasiwasi.
Na
Huyo Hawa pamoja na huyo Solo na huyo mwingine kijana mfupi,
Steve mfupi mweusi mpumbavu mshenzi wa kujishebedua.
wote, huyo mfupi, mizimu itawafanyia kazi na wataondoka,
Ni sawa, ni sawa, ni
wala usiwe na wasiwasi wowote. Huyo mfupi tutampika kwenye mafuta.
Naam, tutamfanya kuwa mlo.
Naam, mulo wa mizimu.
Naam,
Naye huyo Hawa ataondolewa kabisa.
mzimu wa kipwerere na ungonywewe, mzimu wa kipwerere na ungonywe, na ungonywere koma na ndindi. Mzimu wa kipwerere na ungonywewe, mzimu wa kipwerere na ungonywe, na ungonywere koma na ndindi ndindi ndindi. Haya basi, mida masaa na nyakati imewadia, itabidi twende moja kwa moja Mpaka sherehe ya mizimu. Leo hii ni siku ya kunywa damu.
Damu.